Nadhani bidii, kujua wateja wangu wanataka nini, kwa sababu muziki ni biashara. Na pia namshukuru Mungu kanipa mashabiki ambao wananisupport kila siku. Hivyo nadhani.
So far DJ haitatolewa tena kwenye YouTube.
Ah, hiyo sifahamu, mimi si unajua sio mtu wa kidigitali.
Kuna namna ilikukata sana.
Kawaida kwenye muziki inatokea.
Investment ambayo uliitumia na pengine kilichotokea kilikudhoofisha kwa kiasi gani?
Hapana, ni kawaida vitu vinatokea.
Ulihisi labda ni figisu za watu?
Hamna. Kawaida tu vitu vinatokea.
Okay. Kuna chochote ambacho labda Mbosso ambao tangu umeanza kujitegemea umejifunza kwenye game ya muziki ambayo unaweza ukatoa ushauri labda kwa vijana wengine?
Ah, vitu vingi unavyokuwa kwenye muziki unagundua vitu vingi sana. Vitu vingi nafikiri tu kuweka bidii kwenye kazi, kuamini kuna Mungu na kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Nafikiri naweza nikasema hivyo, sina hata mengi ya kusema.
Wengi wanasema Mbosso bana unatupa dozi sana kitu baada ya kitu. Yani hauwapi nafasi wasanii wengine pia wafanye vizuri, kwamba kila ukitoa goma liko namba moja, kila ukitoa goma linaondoka mtaani. Kuna namna pengine sometimes inakupa moyo zaidi wa kutoa ngoma nyingi au unakuwa na wasiwasi kwamba pengine kuna namna unawakosea wasanii wengine ama unawanyima nafasi.
Hizi ni project zangu ambao nilizipa jina la ODB, ambao tuliona Uzalima, ikaja DJ na bado hiyo B ambayo inatoka kwenye umwezi. Kwa sio kama natoa nyimbo nyingi, ni project ambayo nilikuwa nimeandaa kufuatana.